Meru ni viongozi wachache sana, na shida mara mbili. Shida ya kwanza, wanaogopa kupatana na mama kwa debe 2027. Wameamua wamalizie mama kabla ya 2027. Sisi kama wakaaji wa Meru tumesema kama vile Mungu anavyoishi milele, huo uoga wao utamalizika 2027 kwa sababu tutafika kwa debe. Number 2, vile unaona wanazunguka zunguka na kusumbua mama ni kwa sababu nimeziba milango yote ya wizi. Sio Meru iko na shida, ni tumbo zao ziko na shida, ni tamaa zao ziko na shida. Walitaka kufagia Meru kama walivyofagia miaka iliyopita, lakini kama mtumishi wa Mungu nimesimama na watu wa Meru na nimesema lazima maendeleo ni kabati kabati, kaende kaende. Hakuna shortcut ya maendeleo. Raundi hii hakuna shortcut. Lazima kazi ifanyike katika kaunti ya Meru. So we have no apologies kwa wale ambao wanazunguka zunguka wakitafuta vile mama atatolewa kwa kiti kwa mlango wa nyuma. Mbona ni waoga wasiningoje 2027? Kama niko na shida ama ni watu wa Meru hawajafurahia kazi yangu, wangoje 2027. Wananchi waamue wenyewe. Milango ya nyuma itasaidia. Na tumesema wapatie gavana ni mama nafasi, kama vile tunaomba wapatie rais wetu President William Ruto nafasi. Na hakuna mtu atauziwa uoga. Kawira Mwangaza si mama wa kuuziwa uoga. Nitashikilia kwa uaminifu, nisimame kama kiongozi mpaka maendeleo ifike mashinani.